Ala unabbiukum biakbari lkabair, je, nikufahamisheni miongoni mwa madhambi yaliyokuwa makubwa? Masahaba wakasema bala ya Rasulullah, ndiyo tufahamishe ewe Mtume Allah, hayo miongoni mwa madhambi makubwa ni yapi? Tufahamishe. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema al-ishraku billah, miongoni mwa madhambi makubwa kabisa ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Pia Mtume akasema wa uququl walidaini, na kuwaasi wazazi wawili pia ni katika miongoni mwa madhambi yaliyokuwa makubwa kabisa ambayo yakifanywa Allah anakasirika sana. Mpokezi wa hadithi akasema fakana muttakian, na Mtume aliposema madhambi mawili haya, kumshirikisha Allah na kuwaasi wazazi wawili, alikuwa ameegemea. Fakana muttakian fajalasa, alikuwa ameegemea akakaa vizuri. Akasema Mtume, ala wa qawlu zur wa shahadatu zur, ala wa qawlu zur wa shahadatu zur. Fahamuni na kauli ya uongo na kutoa ushahidi wa uongo. Tambueni na kauli ya uongo na kutoa ushahidi wa uongo. Fama zala yukarriruha hatta qulna laitahu sakata. Mtume alikuwa anarejelea sana na kauli ya uongo na ushuhuda wa uongo, na kauli ya uongo na ushuhuda wa uongo, mpaka masahaba akasema laiti mbona angenyamaza, kumwonea huruma Mtume walivyokuwa wanaongea kwa hisia, kuwaambia masahaba zake, tambueni na kauli ya uongo na kauli ya uongo na kutoa ushahidi wa uongo. Mtume alikuwa anarejelea sana maneno haya mpaka masahaba akasema laitahu sakata, angelinyamaza sasa, maana kalirudia rudia sana muda mrefu kuonyesha uzito wa kosa hili ambalo wengi wameangukia katika kosa.